Nimefurahi sana kuwaona watumishi wetu ambao wao ndio wanasimamia majukumu kwa ngazi ya chini kabisa. Nikimaanisha hivyo, ndio wanaofanya kazi kwa kusaidiana na jamii kule chini. Nyinyi nyote mnatuwakilisha sisi viongozi tuliopo ngazi ya wilaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyopangwa yanatekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu tunakuwa na watu ambao wamekabidhiwa majukumu makubwa, lakini wakati mwingine hawatambui kwamba wana majukumu haya. Tumetembea kwenye ziara ya aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Arusha, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini tumetembelea, tunakutana na watu wengine. Unamkuta afisa elimu kata, kuna mradi wa elimu kwenye kata yake, lakini yeye haimuhusu wala hajui kinachoendelea. Unakutana na mtendaji wa kata, kuna mradi unaendelea kwenye kata yake, yeye hatambui kwamba kuna mradi, anaona kwamba ule mradi ni ya mkuu wa shule tu, au mradi ule ni kwa ajili ya mwalimu mkuu wa shule husika. Ukimkuta pamoja na watendaji, hata afisa tarafa, tumeshangaa kidogo, unamkuta afisa tarafa yupo kwenye tarafa husika, ukimuuliza kuna miradi mingapi kwenye tarafa yako hajui wala haimuhusu. Yeye anajua tu mimi ni afisa tarafa, siku ikiitwa vikao huko wilayani nitaenda. Lakini katika usimamizi wa miradi, mkuu wa wilaya amekaa huko wilayani, anajua kwamba ana afisa tarafa anayemwakilisha kwenye tarafa husika. Mkurugenzi amekaa huku, anajua ana mtendaji wa kata ambaye na yeye anamwakilisha kwenye level ya kata. Afisa elimu msingi anajua ana walimu wakuu kwenye shule za msingi ambao wanamwakilisha yeye na kusimamia majukumu ya elimu kwenye ngazi ya vijiji pamoja na ngazi ya kata, wakiwepo maafisa elimu wa kata. Lakini tatizo limekuja kwamba sijui ni kwamba wote hatuna majukumu yetu ya kazi. Kumekuwa na uzoroteshaji mkubwa katika usimamizi, katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kikao hiki ni muhimu sana, lakini mimi nategemea baada ya kikao hiki kila mmoja akirudi kwenye eneo lake la kazi basi akasimame. Mimi nina concern kwa shule za msingi na shule za sekondari. Shule za msingi ni wakulima ambao wanazalisha chakula kwa ajili ya shule za sekondari. Na shule za msingi pale tunapozalisha chakula kibaya, ndipo matunda yanayoenda shule za sekondari tutaenda kuzalisha pia matunda mabaya pia. Ni bora tujikane. Kama ulikuwa unawafaulisha wanafunzi ili kufurahisha kwamba shule yako imefaulisha, tuache kuanzia leo. Ni nafuu shule wilaya yetu ya Ngorongoro ishike mkia kitaifa kwa wanafunzi 10 kufaulu kwa haki kuliko kushika nafasi ya 5 kimkoa, lakini watoto wanaofaulu wanafaulu kwa udanganyifu. Hilo halitakiwi. Kiuhalisia tunapeleka watoto ambao hawajui kusoma shule za sekondari. Walimu wakuu wa shule wanahangaika na walimu waliopo sekondari kuwafundisha watoto kujua kusoma na kuandika. Hilo ni jukumu la shule za msingi, sio jukumu la shule za sekondari kuanza kuwafundisha watoto kusoma na kuandika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiuhalisia kikao hiki kama vikao vinaleta mabadiliko, wenzetu hapa wanatakiwa kutekeleza majukumu yao kwa uweledi mkubwa, lakini maafisa tarafa kidogo mmejisahau. Kiuhalisia, unakutana na afisa tarafa unamuuliza mradi unaoendelea Endulen inaendeleaje, hajawahi kufika wala hana habari. Ndugu zangu, jukumu hili tunalo sote, na kila mtu unapopewa jukumu ni lazima utekeleze. Maafisa watendaji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi, ni kwamba wakati mwingine labda mtendaji wa kijiji na yeye hajui majukumu yake, kwa sababu unakutana mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji wanabishana. Mimi mtendaji wa kijiji sipo chini ya mtendaji wa kata, nipo chini ya mkurugenzi, na hao nao wanatakiwa kuambiwa majukumu yao. Hivyo hivyo unakutana na afisa elimu kata anakuwa chini ya headmaster aliyopo kwenye kata ile. Ni kwa sababu wewe una majukumu makubwa. Pale mambo yanapoharibika, ni lazima afisa elimu kata husika uhakikishe na wewe ni sehemu ya hayo yaliyotokea. Lakini inapotokea kwamba afisa elimu unakuwa chini ya headmaster aliyepo kwenye kata yako, wewe sio afisa elimu. Masuala yote ya elimu yapo chini yako, ikiwepo fedha zinazoletwa kwa ajili ya chakula. Headmaster yeye amepewa kusimamia kama mkuu wa shule, lakini una wajibu wa kufuatilia. Matatizo yanatokea kwenye shule, hakuna maji, ukimuuliza afisa elimu yeye hajui, ukimuuliza vipindi hajui. Sasa wewe unajua nini? Watendaji wa kata, mradi upo kwenye kata unaulizwa hujui. Jamani, fedha hizi zinazoletwa na serikali ni za kwetu sisi tunaolipa kodi kwa nchi hii. Tunatakiwa kuitendea haki serikali yetu na kuhakikisha kwamba miradi inayoletwa inatekelezwa ili kunufaisha wananchi waliopo. Kuhakikisha kwamba kama tuna maafisa elimu kata 28 kama hawafanyi kazi, hatutasita kuwafukuza. Kama wewe ni mtendaji wa kata haufanyi kazi kwa mazoea, umeendelea kufanya kazi kwa mazoea, sisi hatutasita kumfukuza mtu, ila hatutamuonea mtu. Unakutana na kata nyingine, mtendaji hayupo kwenye kata kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu unafika siku hiyo hiyo unasaini kitabu siku zote ambazo haupo. Hizo ni kazi za maafisa tarafa, watusaidie kusimamia hao watu. Watendaji wa vijiji mnatakiwa kuwasimamia nyewe watendaji wa kata, lakini hamtaki kuwasimamia wenzenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hao wenzetu leo ambao tunakutana nao wanatakiwa kubadilika na kuhakikisha kwamba tunaendana na spidi ya serikali ya awamu ya tano.